Katika sehemu kuu tatu, nikiwa na maana kuwa wajibu wake wa kwanza, mama mchungaji kama Mkristo au mshirika kanisani, wajibu wake wa kwanza ni kama Mkristo kanisani, mabano ni mshirika. Sasa anapokuwa mshirika kanisani, wajibu wake ni kumfunua Yesu kwa ulimwengu huu. Maana yake awe na maisha yenye ushuhuda mzuri ili amfunue Yesu kwa watu wengine. Maana yake nini? Mama mchungaji anahitajika kuishi maisha yenye kiwango cha juu sana cha Ukristo. Anapoishi maisha yenye kiwango cha chini cha Ukristo, tayari analeta shida kanisani, lakini pia ataleta shida katika ulimwengu uliomzunguka. Maana watu hawamuoni Yesu ila wanakuona wewe. Kwa hiyo anatakiwa aishi kiwango cha juu cha Ukristo, na hiki kiwango cha juu cha Ukristo maana yake ni maisha yanayomfanania Yesu. Kwa hiyo mama mchungaji, ielewe hilo. Sasa kuna mambo kadhaa nataka tuyatazame. Jambo la kwanza hapo chini yake, awe ameokoka na amebadilika. Yohana 3:3-8. Kwa mama mchungaji asiyeokoka ni shida. Kwa hiyo atakiwa aokoke, na kama hajaokoka ahubiriwe Injili aweze kuokoka, aongoze sala ya toba, ampokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yake, ili aingie kwenye leni vizuri sasa ya utumishi. Maana yake pia kufanya kazi na asiyeokoka ni shida nyingine tena. Mtazamo wenu inakuwa iko tofauti, anachokiona yeye kingine na anachokiona wewe ni kingine. Kwa hiyo mama mchungaji atakiwa awe kaokoka, na sijawahi kukutana na mama mchungaji asiyeokoka. Na kama humu hujaokoka, naomba nione baadaye tukuongoze sala ya toba ili ufanyike mtumishi mwenza mzuri ndani ya kanisa ambalo Mungu ameweka muweze kutumika. Jambo la pili, aishi maisha matakatifu. Aishi maisha matakatifu. Yaani asiwe kikwazo kwa washirika. Asiwe kikwazo kwa washirika. Aishi maisha matakatifu, asiwe kikwazo kwa washirika, asiwe sababu ya makwazo na manunguniko kanisani. Kwa hiyo aishi maisha matakatifu. Maana yake mama mchungaji ni kama role model, ni mtu wa mfano kanisani. Maana yake wewe mfano kuwahi, mfano kwenye kutumika, mfano kwenye kutoa, mfano kwenye huduma zote za kanisa, lazima aonyeshe mfano mzuri. Maana yake kama mama mchungaji atakuwa na maisha yasiyo sawasawa, hiyo ni shida. Na bahati mbaya sana, kuna baadhi ya makanisa kuna mama mchungaji anakuwa anatembea na washirika, inakuwa ni mambo mabaya kabisa ambayo hayampi Mungu utukufu. Maana yake unavunja heshima ya mchungaji. Au mchungaji anaweza kutembea na washirika, inavunja heshima ya mama. Kwa hiyo ninyi wazazi, watoto, washirika ni watoto wenu. Kwa hiyo mwachukulie kama watoto na mwalee kama watoto wenu. Kwa hiyo mama mchungaji anaposhindwa kuwa na maisha sahihi, maana yake anakuwa kikwazo kwa washirika. Pasa atahubiri mpaka jasho, atasema amsaidie mke wake kwanza. Mke wake amemshinda, hapa anatupata sisi wewe, badikeni tujui mwai. Yeye mwenyewe mke wake waga hawai kwanza. Kwa utakuta watu pembeni wanasema sema. Haleluya. Mke wangu kiukweli ni mtumishi mzuri sana.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa yuko front line kwenye kazi ya Mungu. Sijawahi kwenda kwenye maombi nikamwacha nyumbani. Kusema tu maombi yuko nyuma. Wakati mwingine tunakuwa na maombi ya kufunga miezi kadhaa na hiyo tunafunga. Hata kama ana kazi zake anamkabidhi mtu mwingine fanya fanya, tuna maombi kanisani. Kwa tuko hivi.
Amina.
Lakini pia ni bingwa wa kuwafuatilia washirika.
Yaani simu yake uko bize wewe. Uko wapi? Sijakuona leo kanisani. Ulikuwa wapi? Sasa mama najua leo sio nini. Sasa kesho uwahi mapema, sawa? Anakaa anapiga mwingine. Wewe Bwana Yesu asifiwe. Amina. Juzi ukuonekana. Kwa atapigia simu, atampigia simu, atampigia simu huyu. Na nitakuwekea vocha leo. Kwa anapiga simu, atamuulizia huyu fulani kwa nini hajaja, fulani kwa nini. Unajua huo ndio moyo wa kichungaji. Kutaka kuelewa maendeleo ya watu wako, kupenda kuona watu wako wakiendelea mbele vizuri, huo ni moyo wa kichungaji. Kwa kina mama wachungaji, hebu kaeni mkao wa kitumishi kanisani. Maana yake hayo ndio maisha yenu. Kwa sababu wachungaji hapa mtarajii kuajiriwa na Mchina wala mzungu. Maana yake kazi yako ndio hiyo ya kufuatilia kondoo wa Bwana.
Haleluya.
Kuna jamaa mmoja alinichekesha akasema, ukitaka kuona wachungaji angalia soli za viatu. Wachungaji hebu soli unakuta zimeshakaa hivi. Kwa nini? Kufuatia kondoo wa Bwana haonekani kanisani. Sasa mama mchungaji unaweza kumsaidia baba ili soli ya kiatu isiishe, kufuatilia kondoo. Unajua kanisani tunaongoza mabinti wa mama. Sasa kuna watu mchungaji akiwafuatilia sana ni shida. Mfano kuna mama mume wake hajaokoka. Asubuhi pasta yuko pale. Sijakuona kanisani. Na kadhalika. Au unasema tu sijakuona. Hujamalizia lile mume wake amekuja. Nilisikia unasema hajakuona wapi? Kumbe ulimaanisha hajamuona kanisani. Sasa akahisi labda mlikuwa na mapatano fulani, kwa hiyo ukweli inaleta mkanganyiko. Ila mama akienda kumfuatilia akamuuliza maswali kama yote hapa, haina shida kabisa. Kuna mabinti kanisani. Baba akiwafuatilia sana shida, mama yupo awafuatilie kwa ukaribu zaidi na awakumbatie, awaweke karibu. Haleluya. Wajisikie vizuri wanapomwona baba, wanapomwona mama, wajihisi wako sehemu salama kabisa. Lakini unakuta mama mchungaji, kuna washirika wengine haongei nao kanisani. Unakuta katunda mdomo kama chupa ya chai gumu. Mtumishi wa Bwana, mtumishi. Bwana asifiwe, itikio la jibu. Ndugu, kwani shida nini? Na nilisema hivi, tusiwagawe watu. Wewe ni mama wa wote. Mama mchungaji, kama utaacha kuongea na washirika, una matatizo makubwa sana.
Ni aibu kwanza.
Kwa sababu wewe uko kuwasaidia.
Ni aibu.
Sasa kama uongee nao, atawasaidia nani?
Ni aibu.
Na mwisho wa siku baba akiwafuatilia sana, unakuja juu tena. Na ni yako hiyo. Nimeona sana siku hizi. Kwa ibada anakufuata, anakusemea kwa heshima. Yeye ni nani yako? Wewe wacha hizo. Tupo kufanya kazi kwa Bwana. Hatupo kutongoza washirika. Ya, hatupo huko. Hatupo huko. Kwa nini? Kwa sababu yeye haelewani nao baadhi, kwa hiyo anataka pia una yeye pia asiwe nao. Hapana. Jamani, kanisa ni nyumba ya Mungu. Tuwapende watu wote. Na mama uwe ndio kiungo kizuri kabisa cha wamama mabinti kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama utakuwa na kiwango cha chini, maana yake italeta shida kanisani. Watu wataanza kusema na mchungaji hawatamheshimu. Akisisitiza mambo atasema aanzie kwa mume wake kwanza. Hawatakujibu hapo, lakini wakitoka kanisani ndio story. Hiyo ndio habari ya mjini. Wanaongea njia nzima. Nashangaa sana kwa anasisitiza mambo ya kuwahi. Mke wake hajawahi kuwahi kanisani hata siku moja. Amshughulikie huyo kwanza. Hebu tutoke huko kwa mama. Uwahi kanisani mapema. Kuna maombi, fika. Na kama hutafika toa taarifa. Kama na huzuni na hivi sitaweza kufika. Ile itakujengea heshima kama mama.
Samahani, alafu kama mama ataonyesha sura ya kuwakubali watu kanisani, mara nyingi watu huwa hawakai, wanaondoka. Lakini baba hata kama akionyesha ajali kanisani, ila mama akiwakumbatia wote watu wanakaa. Ila baba akisema anajali watu, alafu mama ajali, yani anaonyesha sura nyingine ya kinyume, watu huwa hawakai, wanaondoka. Sasa watu wakiondoka kanisani ni hasara yetu sisi, haitatusaidia kitu chochote. Kwa hiyo mama, hata kama baba ni kanisani ni mkali kiasi gani, onyesha moyo wa ukarimu wa kuwakumbatia watu wote, utashangaa watu wanakaa na kanisa linaenda mbele. Lakini ukiwa na picha ya kinyume, watu kanisani hawakai. Kwa hiyo na wakiondoka ni hasara kwako na watoto wako na mume wako na ufalme wa Mungu pia. Kwa hiyo hebu tuwe makini tunapokaa na watu. Onyesha tabasamu, sura nzuri ya kucheka na kumkubali kila mtu vizuri, hamtapata.
Wote kucheka, kila mtu awe ni sehemu yako. Hapo itapata mambo mazuri.
Sana, tumpigie Bwana makofi. Sawa. Jambo la tatu, lazima awe amejazwa na Roho Mtakatifu na ananena kwa lugha. Huu ndio Pentekoste wenyewe, si unajua? Ajazwe afu anene kwa lugha. Na kama bado hajajazwa, basi awe na shauku ya kutaka kujazwa. Lazima awe amejazwa na Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, na kama bado hajajazwa, basi awe na shauku ya kupata ujazo. Matendo 2:1-4 na Matendo 8:16-21. Alafu Matendo 10:44-47. Nitarudia Matendo 2:1-4, Matendo 8:16-21, Matendo 10:44-47. Kwa hiyo mama mchungaji, taka kujazwa nguvu za Mungu. Unajua kuna ile mikao ya sala sala kanisani ambayo imewapelekea pia baadhi ya wachungaji kuvamiwa na mapepo, kwa sababu haombi, haendi kanisani, hasomi neno. Huo ni mkao wa hasara kanisani, ni mkao wa hasara. Sasa ukikaa kihasara kanisani, mapepo hayawezi kukuacha, na itakuwa ni jambo la aibu sana. Imepigwa gospel mama mchungaji akalikuta mapepo, ni aibu. Wanaanza kushika mikono watoto wako, unarusha mikono miguu, mshike mama vizuri, funga kamba. Ah, jamani, haijakaa sawa. Nafikiri hata sura ya mchungaji pia hatakuwa na ujasiri, kwani ule ni uvamizi.
Yeah.
Kwa mama mchungaji, usikae mkao wa hasara kanisani. Lazima uwe ni mtu wa maombi, uwe ni mtu wa neno, uwe ni mtu wa ibada, uwe moto. Kwa nini? Kuna watu watakuja kwako kama mama kutaka mashauri. Unawashauri nini kama huna neno? Unawafundisha nini kama hauna neno? Wanasema ile ni kazi ya mchungaji, yeye ni mama. Ni kweli ni mama, lakini wewe pia unafanya kazi pamoja na mume wako. Usikae mkao wa sala, kaa mkao wa faida, ukijua kwamba mko vitani, mpo kazini. Sawa sawa.
Amen.
Wamama wachungaji wengi hawakeshagi kwenye maombi, hayupo. Na mwingine akienda kwenye maombi analala huko huko.
Mm.
Unajua mimi waga na aibu kiasili. Kwa hiyo hata kama na usingizi silali kanisani.
Mm.
Yaani takomaa mpaka asubuhi.
Mm.
Lakini kuna wengine hawana aibu. Kuta mchungaji kalala kachama na mdomo zima. Yaani amelala kabisa. Washirika ndio wanakusha mama maombi. Ah, okay sawa. Tuomba omba tutatafuta kona atalala tena. Wewe ni mtendakazi pamoja na mume wako. Simama naye huyo. Omba, uonyeshe mfano, komaa. Hata kama maji yapo nawa, toa usingizi, komaa, omba. Chochea washirika waombe, omba, omba. Wewe ni mama. Kaa mkao wa faida kanisani na sio mkao wa hasara.
Lakini wamama wachungaji wengine hawaombi kwa sababu waume zao sio waombaji. Unajua kuna wachungaji pia nao sio waombaji, hawaombi.
Kuna waume pia waombaji. Okay.
Wanakuja Jumapili wanahubiri Injili hapo kwa uzoefu wao wanaenda.
Hakuna maombi.
Lakini kiwango cha maombi ni kidogo sana. Kwa kama mchungaji aombe, automatically pia mchungaji atakuwa sio muombaji. Sababu hakuna mtu wa kumsaidia mwenzake kumpush kwenye swala la maombi. Kwa hiyo mimi nafikiri hapa tunategemeana. Mama wachungaji waombe, lakini wachungaji wawahamasishe wake zao kuomba kwa vitendo kwamba wawe waombaji.
Kwa hiyo kina baba kama mpo, mimi nilikuwa na mimi mchungaji, yeye ni muombaji. Sasa kama mtu amuombi na yeye ni shida. Muombe. Maana yake kama uombe na hata wewe baba mchungaji unaweza ukavamiwa vile vile.
Eh.
Yeah. Kuna familia nyingi zimeharibika kwa sababu ya uvamizi wa kipepo. Ni shetani kabisa. Kwa nini? Ndani kumepoa kama barafu. Na kuomba mchungaji, amsha maombi.
Amina.
Chochea maombi. Uwe mfano wa maombi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Watu wanapohudumiwa na Mungu wanapata moyo wa kuendelea kuwepo kanisani. Kwa nini? Wanamuona Mungu.
Mm.
Haleluya. Jambo la nne, awe mwombaji, ili nimelizungumza. Awe ni mwombaji, mwanamke anayeomboleza. Hii ni silaha muhimu ya mama mchungaji, kuombea familia, kuombea huduma ya mume wake na pia kuombea kanisa. Kwa kama mama, hebu liombee kanisa, muombee baba.
Ombea familia. Unajua tumepoteza watumishi wazuri si kwa sababu waliharibika kimaadili, ila walikosa maombi ya kuwategemeza. Mwisho wa siku wakaingia chaka. Sasa na baba akiingia chaka anapeleka chaka kweli, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa familia. Kwa hiyo nachoomba mama, uwe mwombaji. Na hata kama baba amezimazima, wewe ukichochea maombi ataomba.
Ataomba.
Ataomba. Nilikuwa namsikiliza askofu mmoja miaka ya nyuma, anasema ilifikia hatua alikuwa anataka kugombana na mke wake. Ikifika saa 8 mama anakuwa kama chui ndani, hakuna mtu kulala. Baba anasema, oh, baadaye anasema nimesema hivi ya kulala, utamwaga maji ndani. Hakuna kulala, sebuleni. Mama amekuwa chui ndani. Huu ni muda wa maombi. Ama mimi na muda wangu wa maombi. Unajua mama mchungaji, tuheshimiane. Hakuna wewe twende kule twende kule. Kwa hiyo baba anasema nakwenda na kasi mimi siombi, nimekasirika. Wala siombi. Lakini mwisho wa siku anaanza kuomba, Baba katika jina la Yesu, asante Bwana. Lakini anasema kile kipindi kilikuwa ni kigumu sana kwao, kilihitaji pressure ya maombi kuwatoa pale walipo kwenda kiwango kingine. Unajua wakati mwingine bila pressure hauwezi ukatoka hapo. Wapentekoste wamejenga makanisa leo baada ya kutimuliwa mashuleni. Ile ni pressure ilikuwa. Miaka ya nyuma shule moja makanisa kama 8, huku haleluya, kule tumemwona Bwana, huku sijui uwepo umeshuka, Na misali yao fulani ile ya ajabu ajabu, popote unapoka miguu yenu imepateka. Wakateka madarasa ya shule za serikali. Jamani, tusiteke madarasa ya shule za watu. Hilo andiko alikuwa Joshua wakati wa kuteka nchi ya Kanaani. Kwa tuwe makini sana. Serikali ikaamka vibaya siku hiyo. Ikasema kuanzia leo marufuku ibada makanisani. Wapentekoste kalalamika, nchi imeuzwa hivi. Au ni ushetani, huyu ni mpinga Kristo. Hakuna cha mpinga Kristo la nani? Pressure ya Mungu. Tukajenge. Si unaona hivi sasa makanisa mazuri ya Mungu. Miaka ya nyuma ukiambiwa na mtu na kabla kanisa la Kipentekoste asema okay, ukienda hii kona kuna kabanda kameinama kidogo kama kataka kudondoka, ndo hapo hapo. Ya utakuta kuna majani juu na yani zebra zebra, yani majani na mabati nusu. Ukiona tu jengo lenye mabati na majani, ujue hapo ndo kanisa la Wapentekoste. Kwa nini? Tulikuwa hatujengi sisi, ila leo tunajenga.
Amen.
Kuna makanisa ya Kipentekoste ukifika unashangaa. Kwa nini? Ilikuwa pressure ya kutoka mashuleni. Tusingetolewa kule, tusingejenga. Kwa kwenye huduma pia kuna wakati Mungu anahitaji pressure kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wana wa Israeli wanaisraeli wanasema bila pressure ya Wamisri wasingevuka bahari ya Shamu. Unajua ilikuwa ni wonders, yani maji yameweka ukuta. Kwa hiyo unapoingia hivi hayatashuka kweli. Akili ya kawaida inagoma kabisa. Lakini kwa sababu ya majeshi ya Farao nyuma ilibidi wapite. Na walipopita hawakufia kwenye bahari ya Shamu, walivuka kwenda upande wa pili.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna pressure ya kuvuka bahari ya Shamu kwenye huduma zetu na kwenye maisha yetu. Ndugu, hebu nenda mbele, usirudi nyuma.
Amina.
Musa anawaambia watu simameni muone wokovu wa Bwana. Bwana akamwambia Musa, hakuna, waambie watu wasonge mbele. Yaani gari la Mungu halina gia ya reverse, lina gia ya kwenda mbele peke yake.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mama akakomaa ndani, hakuna kulala. Sasa ili kuepuka godoro lisimwagiwe maji, nenda sebuleni. Kwa hiyo mama ukiona baba aombi, hiyo si hali ya kawaida. Kwa hiyo lazima umchochee ili muweze kuomba, ili kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini tunaelewana vizuri. Sawa, lakini jambo jingine la tano Maisha yake yajawe na tunda la Roho Mtakatifu. Tunda la Roho. Nafikiri hili linaeleweka vizuri. Matendo 5:22-23. Maana yake lazima awe ni mama wa upendo na asiwabague watu. Hebu napoelekea mwisho tuangalie wajibu wa mama mchungaji kama mke wa mtu.
Mm.
Maana yake kuna hapa tumesema ni kama Mkristo mwingine, au sio?
Mm. Ndiyo.
Ya. Sasa hapa tunamwangalia mama mchungaji akiwa kama mke wa mtu.
Matendo baba.
Wagalatia 5:22 mpaka 23.
Kwenye Matendo.
Ni Wagalatia. Maisha yaliyojawa na tunda nimesema ni Sole.
Ni Wagalatia.
Naona ni Wagalatia 5:22-23.
Ni Wagalatia.
Sawa. Sasa tuangalie wajibu wa mama mchungaji. Wajibu wa mama mchungaji kama mke wa mtu, jambo la kwanza, awe mtii kwa mumewe. Waefeso 5:22. Awe mtii kwa mumewe. Mama mchungaji, hata kama una huduma inayokabiliana inakaribiana au kulingana na mmeo, hata wakati mwingine kubwa zaidi, usipoteze sifa ya wewe kama mke wa mtu.
Mm.
Unajua kuna kina mama mchungaji Mungu amewabariki, wanashuka gospel, wanafundisha.
Mm.
Kwa hiyo hata kama una huduma inayomkaribia mume wako, au hata kama huduma hiyo iko mbele ya mume wako, maana yake bado usipoteze sifa ya kuwa